Ofisi ya Msajili wa Hazina imekuwa ikisimamia mageuzi yale ambayo serikali imeagiza yafanyike katika mashirika yote ya umma, na mageuzi haya yapo katika maeneo makubwa mawili. Kama unafahamu, tunayo mashirika ya umma 308, 170 yakiwa ni mashirika ya umma ambayo hayafanyi biashara na 138 yakiwa ni mashirika ya umma ambayo yanafanya biashara. Lengo la serikali ni kuona kwamba mashirika ya umma yanaendelea kuwa sura ya serikali katika utoaji wa huduma, public service, lakini pia kuwa sura ya serikali katika uwekezaji wa umma, yani public investment. Serikali imewekeza takriban shilingi trilioni 90.6 kupitia mashirika ya umma, na tungetaka uwekezaji huu uweze kuzaa kwa maana ya kuendelea kujenga uwezo wa serikali katika kutoa huduma za kiuchumi, lakini pia kuhakikisha kwamba mashirika ya umma yanachangia kikamilifu katika pato la taifa. Kwa hivyo kupitia eneo hilo tunafanya mageuzi makubwa vile vile katika utendaji wa mashirika ya umma, lakini vile vile katika miundo wao, kwa maana institutional framework. Na kazi yangu kama waziri ni kuhakikisha kwamba tunasimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika mageuzi hao ambao wanayataka. Na kwa sasa kazi yangu kubwa ni kuwapatia hawa bwana sheria nzuri ya kusimamia uwekezaji wa umma, na tupo katika hatua za mwisho. Tunatarajia kwamba sheria mpya ya uwekezaji wa umma iweze kufikishwa katika Baraza la Mawaziri muda mfupi ujao na hatimaye iende bungeni. Lakini muhimu sana ni kuona kwamba tunabaki na mashirika ya umma ambayo yanatija. Kama shirika la umma linafanya biashara, tungetaka kuona linafanya biashara kwa maana kwamba inatengeneza faida, linatoa gawio sahihi kwa serikali. Mashirika ya umma ambayo yanapaswa kufanya biashara yatapewa muda, na pale ambapo yameshindwa kufikia vigezo, maelekezo ya Mheshimiwa Rais yapo very clear, ama yaunganishwe na mashirika mengine ama yafutwe. Huo ndio mwelekeo ambao tutakwenda nao. Lakini mashirika ya umma pia tunapoenda huko mbele yatapewa vigezo maalum vya kiutendaji, wanaita key performance indicators. Hili ofisi ya msajili wa hazina imeshaandaa, inakwenda serikalini na ikishapitishwa ndio itakuwa framework yao. Lakini pia tunao maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo tutayasimamia